This is Clouds FM, they call me Diva up in here. Nimependa kila kitu kuhusiana na wimbo wako, everything.
Thank you.
Ulijisikia vipi ulivyoona video yako imepostiwa na Mange Kimambi?
Alinipigia leo mzee wangu, nilikuwa nimelala bwana, akaniambia oya, wewe muangalia kwanza updates zako za Instagram na kila kitu, umeelewa? Kwa wakati naingia nikakutana nao post ya Mange Kimambi, nikasema okay.
Ukafurahia.
Yeah, unajua najisikia furaha kwa sababu sio yeye tu, kila mtu ambaye ana share post ya ngoma yangu mimi huwa na appreciate na comment na furahia kwa sababu naona kila mtu amepokea vizuri. Kwa hiyo mimi nachukulia katika sehemu moja ya mapokezi mazuri katika kazi ambayo tumeitoa. Kwa hiyo kila mtu
Turn Up ina mafanikio makubwa kiasi gani compared na nyimbo zako za zamani?
mapokezi yamekuwa makubwa sana. Haijawahi kutokea katika muziki wangu.
Kaa kwenye mic vizuri afu. Yes.
Haijawahi kutokea katika maisha yangu ya muziki wangu tangu nianze, kwa sababu hii ndio ngoma pekee ambayo kwanza imepokelewa kwa haraka sana. Na unajua kila kitu kinapimiwa na numbers za viewers. Kwa hiyo sasa hivi wanafika 250,000 na kitu.
How many views now on YouTube? Oh my gosh, that's really big. Kwa muda gani?
Yeah, na kwa wiki mbili.
That's big.
Lakini ukiangalia video zangu za nyuma, yeah, video zangu za nyuma unakuta zina video zina miaka kibao, nyingine zina miezi kama 8, 10, viewers 70,000.
Major.
Nyingine zimesha tu laki, lakini hii ni wiki mbili ina viewers kama 240,000 na kitu. Kwa hiyo najisikia furaha na airtime yake ni ya kutosha. Watu napata comments nyingi sana kwa wasanii wenzangu wakubwa sana ambao wanafanya vizuri, wapo katika A-list kubwa sana.
Okay.
Wanapenda nilichokifanya. Hii imeonyesha kwanza nimetoka kwenye ule wa kuonekana mkali na kuingia katika biashara ya muziki, yani kutumia ule ukali wangu kutengeneza mainstream music ambayo inaweza kaleta biashara na faida kubwa sana. Ndio kitu ambacho nimeweza kuprove kwa watu na I'm thankful kwa sababu plan ambayo tulikuwa tumeipanga ndio hiyo ambayo imetokea.
Okay. Guys, naomba mumpe shout out Country Boy, naomba nimuulize maswali. Ginex, naomba ukuache. So this ni kitu ambacho nataka nikuulize.
Yeah.
Babu wa Kitani kakako, right?
Yeah, for real.
Ameoa hivi karibuni.
Yeah.
Wewe una mpango gani wa kuoa? Sababu naona wimbi la wasanii kuoa linazidi kuwa kubwa, alafu sijasikia Country Boy hata ukiwa na girlfriend.
Ikifika time, unajua mimi haya mambo naamini sana katika Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa katika misingi ya dini pia. Kwa hiyo kila kitu kinaendana na time, kwa sababu huwezi kuharakisha kwa sababu mtu fulani ameoa basi na mimi nikaenda kufuata ule mkumbo. Lazima pia ujipange, ukubaliane na hali, uzoeane na mtu ambaye unataka kumuoa ili isikuletee shida. Unajua shida ndogo ndogo ndio kidonda kikubwa.
Kuoa ni hasara au ni faida kwako kama msanii?
Inategemea na wewe ambavyo unataka kuoa kwa style gani, au pengine ulikuwa unaishi kwa style gani ya muziki wako. Unajua kila mtu biashara yake ya muziki anategemea alivyokuwa nayo na alivyoanza nayo. Kwa hiyo kama ulikuwa umeanza kwa style ya constant na unaweza kuimiliki hiyo relationship yako na muziki wako, mimi nadhani hakuna hasara. Kwa kila kitu kina faida na hasara.
Umewahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Sema ukweli.
I'm telling you, na nahisi Peti sidhani, labda akija kuja kwa imani hiyo nitamtafutia tena mazingira yangu mengine.
Pepi hajakupeleka Morogoro?
Nitakuja na sura yangu pia ya uganga. Mimi mwenyewe si mganga. Mimi mwenyewe master.
Unazungumzia vipi misemo ambayo inazungumzwa mitaani kwamba wasanii mnaongoza kwenda kwa waganga hasa mkiwa mnatoa nyimbo mpya?
Ni kwa sababu unajua pengine watu ambao walikuwa, unajua kuna watu wengine afichi. Unajua kuna watu ambao nilikuwa naona kabisa wanaropoka kabisa, bwana mimi ni bwana na mganga. Ni bwana naenda kwa mganga, au mwingine anaweza kufuata, bwana oya, twende kwa mganga fulani bwana atakutoa.
Huyo nani msanii gani?
Nikimtaja msala.
Namba yake, jina lake herufi zinaanzaje? S.
Kwa nini yes? Atakuwa anamjua huyo. Asante sana. Basi huyo ni mmoja wapo huyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo
Herufi yake ya mbele H.
mimi simo.
Anataja mle mle.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi kwanza siamini katika hilo. Ila kutokana na ile wimbi la watu na mtu mwingine anategemea kwamba ili utoboe lazima uende kwa mganga, kwa sababu unajua mganga pia ni binadamu wa kawaida. Mganga hatoi riziki. Mimi siamini katika kutoa riziki kwa mganga, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu ametupatia kila kitu, na Mwenyezi Mungu kila mtu kampa riziki yake. Unaweza ukaipata riziki yako leo, kesho ukapotea, utakuwa upo tena duniani, lakini maandiko yako lazima yatimie. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini, ndio maana hata game yangu ukiichunguza, mimi nimeanza muziki 2010. Ningekuwa naamini mganga, nahisi tangu 2010 hiyo hiyo mimi niko mbali sana, lakini niliamini kwa Mungu na time yangu ikifika basi itaweza kufika, na nahisi huu ni muda wangu ambao umefika. Kwa hiyo mimi nahisi ni kila kitu ni mipango ya Mungu.
Are you dating right now?
Yeah.
Nani ni maarufu au ni mtu wa kawaida?
Kawaida tu.
Okay, unahisi kumdate mtu wa kawaida hakukupi matatizo maana wanapata pressure sana.
Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu mtu mwingine anaweza kuelewa kazi yako, mwingine anaweza kahisi. Unajua watu wengi sana kwanza wanachukulia wasanii ni watu ambao hawatulii. Lakini unajua maisha yanabadilika, unajua systematic ya kila kitu kinabadilika kutokana na mfumo na kila siku inavyozidi kwenda. Zamani ilikuwa inaonekana hivyo, lakini mimi naweza nikawatetea wasanii wengi sana. Kila mtu ana moyo, unaelewa, kila mtu ana feelings, kila mtu anaweza akampenda mtu kweli kweli. Yaani unajua unaweza kushangaa mtu star lakini anaburuzwa na mtu ambaye umenielewa, lakini yote ni mapenzi na vile ambavyo mnatreatiana na mazoea.
Sio star.
Kwa hiyo kila mtu ana moyo wa kupenda. Mimi nadhani watu tu wasiwe na hofu ila kusema kwamba eti kwa sababu huyu ni msanii basi akawa hana mapenzi ya kweli, kwa sababu ni msanii anapendwa na watu wengi. Hapana, kwa sababu pia hata wanawake wanatongozwa mara kibao kuliko hata hawa mastaa ambao mnatuhisi hivyo.
Kweli.
Yeah, kwa sababu mwanamke ni kivutio, akipiga tu wale mapozi tunajua Diva rafiki yangu.
Yeah.
Yeah, kidogo mbele nyuma nyuma mbele kama faulo. Kama Cristiano Ronaldo anapopiga faulo, michanuo fulani hivi, kwa hiyo inakuwa kama DM zinakuwa nyingi.
Uliwahi kuwa na mahusiano na Amber Lulu?
Hapana, ni mshikaji wangu sana.
Mbona nasikia una mahusiano naye?
No, ni ukaribu. Unajua mimi Amber Lulu ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana kwa sababu kwanza she was too real. Tangu siku ambayo namjua. Ni mtu ambaye kwanza anaweza kujichanganya, akaomba ushauri, akaomba kujifunza, mpaka na recording ngoma yake ambayo nakumbuka tulifanya pamoja. Ni mtu ambaye anaweza kujifunza, ukimwelekeza kitu anaelewa. Ni mtu ambaye anaweza kakaa hata na machizi hata 10 na akalala mpaka alfajiri na usimshike hata shavu. Umeelewa bwana? Yeah. Yaani hayuko rahisi hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ni mshikaji ambaye mimi nampenda sana na nahisi ni katika washikaji zangu wa karibu sana ambao napenda kuona siku akija kufanikiwa. Sababu ana potential, anapenda muziki ila tu bado ni muoga.
Ana heshima pia.
Yeah, ni muoga sana, aamini kile kipaji ambacho anacho, lakini ni mtu mzuri sana, mimi namheshimu.
Na ana sauti nzuri sana ya kuimba, atafika mbali akifocus on it.
Big time. Yeah, big time. Mimi nampenda sana.
She's my girl and I love her so very much.
Yeah.
Mtoto wangu pia.
Yeah, for real. Inabidi tumlee vizuri basi.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kabisa. So nataka nikuulize swali jingine afu nitaacha watu wakuulize na wakupe shout out.
Yeah. Yeah.
Management mpya vipi? Imebadilisha vipi maisha yako na career yako in general?
Management yangu mpya kwanza imeweza kunifanya ni kutoka katika ule ukali na kuja katika biashara. Mwanzoni nilikuwa na force sana watu wanikubali kama mimi ni mkali. Unajua siku zote hakuna mtu ambaye atamani kuwa na management. Kila mtu anatamani ukiwa na management maana kwanza thamani yako ya uwezo wako imeonekana na wewe ni biashara kwamba inaweza kaingiza pesa. Kwa hiyo kila mtu mimi naamini ana fight kwa ajili ya kwanza kupata management, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa kujiburuza mwenyewe kila kitu. Ni kucheck Diva, niende kumcheck G-Next, niende huku chini, niende kwa director fulani, ni shoot video. Kila kitu ukihangaika peke yako unakuwa unachoka mapema. Ndio maana unakuta watu kibao wanakuwa wanazeeka mapema kabla umri wao, unajua kutokana na majukumu mengi unajigea. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo mimi nahisi management imeweza kunitoa katika ukali na kunileta katika swala la mainstream.
Ya sasa hivi mambo mengi.
Ndio maana unakuta muziki wangu umebadilika, naweza nika relax, nikaimba vizuri, mtu akanisikia vizuri. Tofauti na zamani. Zamani nilikuwa nataka nifoke usikie ukali wangu ambao oya mimi mbwa mkali na bweka like wow, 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 wow. You know what I'm saying? Lakini kwa hiyo uongozi unanifanya mimi na relax, napata time ya kufanya muziki mzuri.
Yeah.
Kwa sababu nikiamua tu kwenda studio naambia wewe Petit, natakiwa studio sasa hivi. Okay, poa, nenda. Bwana.
Mi mwenyewe nimemcheki Petit kesho na photoshoot na jamaa anaitwa Owen George.
Yeah.
So I was like, anitafutie kuna gari naitaka hivi.
You see, kwa hiyo
And aka react hapo hapo akasema sawa Diva, I'ma do that for you. So I understand unavyozungumzia kwamba management yako iko very committed when you need something kwenye kazi hasa.
yeah. Yeah, for real, for real. Yeah.
So ni naitwaje?
Inaitwa LFLG na Rooftop Entertainment.
Ya kina Mchafu.
Yeah.
Nani na nani mabosi zako pale? I know Mchafu.
Mimi boss wangu ni Mchafu Chakoma, boss wangu ni Petima ni Rasta, boss wangu ni John Tojo.
Who is John Tojo?
John Tojo ni my brand manager. Unajua kuna management, ma CEO, afu kuna brand manager ambaye ana brand yangu mimi ya muziki wangu. Kwa hiyo John Tojo yupo amesimama kama brand manager, na hiyo ni kutokana na kampuni yenyewe, mabosi ndio wameteuana wenyewe. Unajua haya mambo mimi siwezi kuingilia sana.
PR wako ni nani?
Huyo John Tojo.
Okay, that's good.
Yeah. Yeah.
Wewe kweli umesoma CBE.
Yeah.
Give me five. I've been there.
I let you boy.
I've been there. Ndio maana unavyozungumzia mambo ya brand, mimi nimesoma masoko.
Nyumbani kwetu pale. Yeah. Yeah. Yeah.
So I understand. Ndio maana naona hata comeback yako si ya nchi hii.
Yeah, for real.
Kabisa.
Thank you.
Auoni kuwepo kwako F L L Living Fast, Living Good.
LFLG. F. Living good. Yeah.
Aha. Kuwepo pale tu. Akumpi pressure Billnass.
Ah, no. Unajua kwa sababu kwanza Billnass ni mtu ambaye since anatoka kabla hajatoa hata ile raha, ni mtu ambaye tulikuwa tuna ukaribu sana. Tulikuwa wote kwa Mess and Selector. Ni watu ambao tunajuana sana, tunapendana sana. Mimi Billnass, mimi nina mazoea ambayo hata yani ya kwanza kabisa hata T-Touch beat haijabadilika. Mimi alinitumia, ninayo. Yani umenielewa, kwa sababu ni marafiki ambao licha tu ya label imetukutanisha kama watu ambao tutapeana chachu na kufanya kazi zaidi, lakini so far tunapendana sana, na kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ukiangalia character zetu zinafanana. Billnass ni mtu ambaye ana heshima sana.
Anampenda kila mtu. Mimi sidhani kama ashawahi kunikosea mimi kwa style yoyote.
Swali moja la kizushi.
Yeah.
Wewe na Billnass, who is the best kwenye michano?
Michano. Mimi ni mkali sana michano, Billnass ni mkali sana wa kunata na melodies.
Wako ana swag fulani kwenye muziki wake.
Yeah, ana melodies nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Na ana bahati pia. Unajua kwenye industry inabidi uwe na bahati.
Yeah. Yeah, for real.
So any plans za kwenda international?
Mimi nadhani tuko vizuri sana, uongozi unasimamia vitu vingi sana, ndio maana napata time ya kufanya vitu vikubwa. Tayari tuna collab ambayo iko very open kabisa na Pato Ranking.
Really, I can't wait.
Yeah.
Give me five, man.
I'll let your boy.
That is major.
Yeah.
That is really major. I'm a fan of Pato.
Yeah, tuna
He is my friend as well.
yeah.
Huwa tunaongea, tuna DM, tuna chat, nini.
Yeah.
Ni mtu mmoja very very cool.
Yeah, ni mtu ambaye kwanza anapenda kwa sababu mimi kwanza Petit alivyomtumia link ya video yangu akamwambia yo nisha check video ni kali noma.
Pepsi pia si rafiki yake.
Yeah, anakuja mwezi wa 9 eh? Yeah, mwezi wa 9.
Ah, he's coming back, really?
Yeah, anakuja kwa tunafanya naye ngoma mwezi wa 9, ameshatuambia anafika hapa Bongo mwezi wa 9, kwa hiyo tukae tayari tufanye, lakini pia tumwasisitizie wananchi kwamba viewers wakifika milioni 1 tuna collab yetu ile nyingine ambayo iko na international artist pia.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Anaitwa nani international artist?
Tunataka milioni 1 viewers YouTube ili tuwape majibu yao, kwa hiyo watu wakae tayari.
Oh my gosh.
Sasa hivi mipango ni mizuri sana.
You guys are not playing, right?
Yeah.
I'm so proud of you.
For real.
So umejiandaje collab yako na Pato Ranking 5? We have kuna ma MTV manini manini. I need to know wewe kama artist, like ile excitement yako.
Yeah.
So Pato Ranking zamani tulikuwa tunamsikia, tunamuona on TV, unajua sio mtu wa kawaida.
Yeah.
And ukizungumzia namba pia ya views kwake na Nigeria ni msanii mkubwa na vizuri Africa.
Yeah. Yeah. Yeah.
You as Country Boy, like being on the collab with him, kwanza hicho ni kitu kikubwa zaidi.
For real.
So umejiandaa vipi na ile excitement? Unahisi utazidisha?
Mimi cha kwanza kabisa nipo katika kujitoa zaidi, kuprove watu vikubwa ambavyo ninavyo, na ni muda ambao mimi nasema na kauli yangu nasema mambo mbaya. Mambo mbaya maana yake natoa ile aibu yote naweka pembeni, navaa miwani fulani meusi afu sina habari kwamba na uwezo kuonyesha kila kitu ambacho ninacho. Sitaki tena, unajua sometimes unaweza kuwa da, nikifanya hivi watu wataona kama da Country Boy bwana kabadilika, bwana Country Boy kafanya hivi bwana, lakini inabidi ifike time uonyeshe extra things ambavyo unavyo kwa ajili ya kuiteka soko. Kwa mimi nina kazi nyingi sana ambazo Pato zinaweza zikamshawishi, na ndio kazi moja ambayo ilimshawishi na ndio ambaye ameichagua hiyo kazi na ameipenda sana. Ni collab ambayo mimi nahisi itakuja kuwa collab kubwa sana Africa.
Kabisa.
Yeah.
Guys, embo make sure una download Shilawadu app sasa hivi kwa sababu shirika la wambea duniani yani Shilawadu limekufikia kiganjani kwako kupitia simu yako ya mkononi. Unakuwa wa kwanza kabisa unaopata ule umbea exclusive, unaona, na unaweza ukawa haupati sehemu yoyote zaidi ya hapo. So download application ya Shilawadu kupitia simu yao ya Android, nenda Play Store, search Shilawadu and download it, kuwa nayo kwenye simu yako ya mkononi. Interview yetu itaonekana on millardayo.com, YouTube guys, Diva on 101 with Country Boy pamoja na Barnaba Boy Classic. Tuende kwa ajili ya commercial break, alafu nawapa nafasi ya kumuuliza maswali Country Boy na kumpa shout zake za kumwaga. Unataka comments ngapi?
I think 5.
No, sasa hivi ziko karibia 900.
900.
Yeah?
Hata zote ikiwezekana.
2000 guys, utawapa shilingi ngapi mtu 2000 comment?
Wakiweza kunicheck DM wakanielezea chochote kile kinachowezekana. Sasa naweza nikawapiga hata mabando.
Mabando guys.
Mabando sio mbaya. Tuendelee kuwa active, tuendelee kuicheki video yetu YouTube. Yeah.
Aya, dondosha comment yako right now, Diva the Boss on Instagram.
Yeah. Yeah.
Unajua tushavuka boda au vipi?
Yeah.
Nikiwa nasema tushavuka boda, ina maana tupo siku ya furaha day.
Yeah, for real.
Tayari. Bado dakika 2.
Na dakika 2 fanya kama ile Friday.
Yeah. Iwe Friday.
Lakini by the time anajibu swali yangu na imani kwamba itakuwa furaha day. Anyway, kwamba unajua kumpata mtoto ni tendo fulani ama ni issue fulani ya furaha au vipi?
Yeah.
Na kama tunavyojua sisi na tasnia nzima kwamba Country Wizzy ana mtoto au vipi?
Yeah.
Sasa kuna fekeche za chini chini kwamba Country Boy ashaunda mafekeche ya mtoto wa pili, kwamba mtoto wa kwanza asibaki upweke nini, asibaki lonely, unajua? Sijua ni fekeche za Pili mpaka meneja mwenyewe kaomba
Ah, man.
Katoka nje.
kwamba akatoka nje kabisa Petimiwisi akapumua kidogo.
Na pale kwenye mlango wa studio pembeni kuna toilet.
Kuna toilet kwamba yani imebidi management kuache wewe upambane na hali
Itakuwa hilo swali gumu sana.
Ameshangaa yani mwenyewe mpaka amecheka.
yako au vipi?
Da, huyu kijana anataka kuzeeka mapema huyu.
Kabisa, inabidi upambane na hali yako au
Kwa kweli.
Hapana, no, no, no.
vipi?
That's
Sasa kwenye swala, kabla hujajibu kwamba huu mtoto wa pili, uhakika huu mtoto wa pili au vipi, ni kwamba inspiration yako, kwa sababu sisi Country Boy tunamjua kama hip hop artist.
hapana. Yeah.
Kumbuka Country Boy ame turn up mpaka akakuwa dancehall artist, kwa sababu ukisikiliza wimbo wa Turn Up ni kama dancehall artist, okay, ambayo inabidi ukafuse na Mwana FA ile
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo umeongea Kiingereza sana.
dancehall.
Najua, ngoja niwaambie ni dancehall.
Waambie asante.
Ukiwaambia hivyo ndo wataelewa, twende.
Asante. Sema mimi naongea patwa sana. Okay, anyway, ukifuse kidogo ukamweka Mwana FA binamu, ndio unakuwa umefuse na hip hop kidogo, au vipi?
Yeah. Yeah.
Lakini wakati unajibu kwamba we inspiration yako kabisa mpaka ukafuse kutoka kwenye hip hop hadi dancehall ni nani kabisa, alafu tunaomba kikubwa zaidi mwanetu wa pili, bi mkubwa wake nani na inakuwaje na tunamtarajia lini?
Mtoto wa pili vipi?
Cha kwanza kabisa mimi kwanza mpaka kufanya ngoma kama hii Turn Up nilikuwa na lazima kila mtu awe na challenge yake. Mi challenge yangu nilikuwa namwangalia Wizkid, nilikuwa namwangalia Patoranking.
Asante.
Kwa sababu tayari nilikuwa na plans za kuvuka kimataifa.
A big two.
Nilikuwa nawasikiza sana, najifunza kupitia wao, nyimbo zao nyingi sana nazisikiliza.
All right.
Nimesikiliza nyimbo nyingi sana za dancehall, mtu kama Dexta Daps, Cranium, Chronixx, ni watu ambao nawasikiliza sana, lakini yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema sasa nikiwa kati ya yeah, Chronixx.
All right. Whoa. Chronixx. Unajua Chronixx anatoka nchi gani?
Man, Chronixx babake anaitwa Chronicle.
Aha, anatoka nchi gani?
Yeah. Mimi hao tena sitaki kufuatilia nchi gani. Tayari ushaelewa mpaka nimekupa hadi baba yake
Okay, anyway, let me ngoja
Sikia Kinex kwanza kabla hujaendelea.
mzazi.
Aha.
Naomba guys niwape nafasi ya kumuuliza Country Boy kwa sababu muda umeenda.
All right.
Yeah.
All right.
Ehe, wanasema wanakukubali sana.
Yeah.
Ni msanii gani unamkubali sana Tanzania huyo kwa Mbaruku? Na una gari na nyumba?
A big two.
Wasanii wote nawakubali kwa sababu najifunza kupitia wao kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, najifunza kupitia wao na wananipa mimi inspiration ya kufanya muziki mzuri. Kuhusu masuala ya nyumba na magari, ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu usafiri wa kutoka hapa na pale ni kitu kidogo sana since kuna uongozi, kwa hiyo ni swala ambalo limeshughulikiwa na lipo. Lakini masuala ya nyumba hayo na masuala mengine tutakuja kuona. Unajua sio kila kitu cha kuongea zaidi. Inaweza ikawa hata ya mama kumbe ilikuwa afu nikajifanya kama ya kwangu. Kwa hiyo dakika 90 majibu yote yatapatikana. Yeah.
Omari Maige kwa ile ipo Mwanya Kato Mwanza. Sema nikuulize msanii gani Bongo unamkubali sana unatamani kufanya naye collab?
Mimi kila msanii, mimi hata nifanye hata kesho na Saida Karoli mama yangu, Khadija Kopa. Mimi napiga hadi song wote wale. Sasa mimi tayari ni master wa muziki wangu. Lazima niwe flexible katika kila aina ya muziki. Kwa hiyo mimi hata ukinigia mama yangu Khadija Kopa napiga na hit song.
Ndoa lini? Jackson Rogatus anauliza.
Kila kitu ni muda, ndio maana hata muziki nimeweza kuvumilia miaka 7, kwa hata ikija kutokea mwaka 2050 sio mbaya. Yeah.
Kilevi chochote unatumia? Charles Mkuu anauliza.
Mimi kilevi changu sana sana ni kula wali maharage, kucheza game. Yeah.
Msanii gani unatamani sana kufanya naye collab wa hip hop hapa Tanzania?
Fid Q, Prof J, AY, yeah. Joe Makini, yeah.
Okay. Aya, nitajie list ya wasanii watatu wa R&B unaokubali Tanzania. King Bruno JR ameuliza.
A list.
A list kabisa.
Ben Paul, Belle 9, R&B, eh?
Yeah.
Yeah.
Ben Paul, Belle 9, na R&B, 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 R&B. Jux. Yeah.
Yeah, nilitaka nishangae umemwacha Jux.
Yeah, Jux. Yeah.
Hatari Jux hafai.
Yeah.
Kila mtu lazima ataje akiwa namba 3.
Yeah. Yeah.
Ni nani?
Ngoja kwanza.
Okay.
Itro Molongo anasema nilitaka nimuulize unajisikiaje kuwa hapo studio?
Mimi najisikia niko vizuri. Yeah.
Una plan ya kutangaza muziki wako kimataifa? Smart Besoma.
Ndio kitu ambacho uongozi kinashughulikia. Kwa hiyo tuombe Mungu. Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu. Sisi tunatoa juhudi zetu zote kwa moja kwa moja, kwa hiyo mipango ya Mungu pia ikibarikiwa tunafika.
Official Queen Platnumz anasema Turn Up ni ngoma kali sana.
Yeah, thank you.
Taja nyimbo tatu unazozipenda, Keri tena ameandika.
Mimi napenda nyimbo nyingi sana. Napenda hata nyimbo moja. Mimi napenda kuwasikiliza pia vijana pia ambao wanakuja. Unajua hao wakubwa tayari nishajua uwezo wao ni wakali. Napenda sana kusikiliza nyimbo ya Future GNL inaitwa Visiwani ile.
Nzuri sana. I love the song. Napenda kusikiliza nyimbo gani nyingine? Nyimbo nyingi sana mostly. Unajua mpaka nyingine nakuwa nasahau. Yeah, lakini nyimbo nyingi sana. Mimi ni mpenzi wa kila aina ya muziki. Yeah.
Guys, una dakika 6 za shout out. Andika sasa hivi, mpe shout out. Best Photo TZ nakupa shout out.
Best photo, see you.
Anasema ulishawahi kutendwa.
Yeah, kwa vitu vingi tu. Hata pia shuleni nishai kutendwa na mwalimu wangu. Kwa hiyo kutendwa ni swala la kawaida sana.
Ulikuwa na mahusiano na mwalimu wako?
Ah, no, mwalimu tu alinipiga kisa mziki wangu.
Really?
Yeah.
Tell me about it.
Nilishai kupigwa shule wakati nasoma.
Ilikuwa ni form 1, 2?
Form 4, yani tunataka tuingie katika mtihani wa taifa. Sasa before mwalimu alikuwa ameshtuka akasema, bwana hapa wakifanya party baada ya mtihani wanaweza kanivunjia vitu vyangu. Kwa hiyo akafanya party before, one week before ya Nectar. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya pale mimi sasa tangu nasoma na watu walikuwa hawajui kama mimi na rap. Siku ya concert pale kulikuwa kuna mshikaji wangu anaitwa Titus, nadhani anaikumbuka popote alipo. Alikuwa na rap, amerap sana, watu wakawa wanamzomea, watu wa form 3 na form 4 kwa kuna mashindano.
Shout out kwake.
Watu wa form 3 wakawa wanamzomea sana sababu alikuwa anachana Kiingereza sana. Mimi nikashindwa kujizuia, nikaichukua ile mic nikaanza kuchana, nimepiga sana ma freestyle. Nikaonekana mimi bonge la noma, tukashinda. Kushinda kesho yake niingia kwenye mtihani naambiwa bwana wewe una kesi. Kuna mdada alinitongoza, lakini mimi kipindi kile nilikuwa sina mood. Mnajua mapenzi yangu mimi nayataka mwenyewe na akili yangu. Umeelewa? Siendi tu kwa sababu wewe kanifuata kaniambia nakupenda basi nikachukulia poa. Mimi pia lazima serikali yangu ijadili, umeelewa? Kwa hiyo yule dada akashindwa kuvumilia serikali yangu. Akaja kunibadilikia akasema kwamba nimetishia nataka kumbaka nikimaliza mtihani.
Really?
Yeah. Hiyo mama yangu anaikumbuka, nilipigwa fimbo 48.
Sema kia Mungu.
Yeah, niliambiwa nichague moja, nifukuzwe shule au nipigwe fimbo 48.
Na ndio unaingia kwenye mtihani.
Yeah, natakiwa niingie katika mtihani. Mama alilia sana akaniambia, afu mimi kipindi hiko sina simu. Mimi nimeanza kutumia simu 2010. Lakini kipindi hicho 2007 ndo namaliza form 4. Sina simu na sina hata habari na simu, lakini yule dada aliweza kuongea vitu vingi sana. Kwa sababu tu nilimjibu vibaya kwa sababu nilikuwa sina na mood ya mapenzi kipindi kile. Nilikuwa na mood tu ya kufanya muziki na shule. Unaelewa? Kwa hiyo akaamua kutumia ile nafasi kunibadilikia mimi, akaniingiza katika matatizo. Kwa hiyo sitakuja kuisahau. Ni moja kati ya siku ambayo nilipigwa fimbo moja ya sikio. Nilichanika kiasi kwamba mimi nakumbuka nilimpiga teacher pia ngumi, nilimpiga ngumi mwalimu, ndio maana akanigea adhabu ya fimbo 48 au nifukuzwe shule.
Pole sana.
Yeah, asante sana.
That was really bad.
Yeah.
Ilikuathiri vipi wakati unaingia kwenye mtihani?
Kwanza kila mtu alikuwa ananiangalia vibaya, mwingine alikuwa ananionea huruma, mwingine alikuwa anahisi kama ni kweli kwamba mimi nimemtishia yule dada sijui vitu gani gani, lakini mostly kabisa ilikuja kuisha sababu dada alikuja kuonekana hana akili, kwa sababu tayari alikuwa anaonekana ni mtu fulani mapepe sana. Ni msichana ambaye anamtaka kila mwanaume ambaye wa shule pale, pengine anaweza kama Mnyamwezi au handsome boy.
Najitulia.
Unajua kuna aina mbili ya wanawake wanavyotupenda bwana. Ukiwa sio handsome boy basi inabidi uwe Mnyamwezi tu kidogo au uwe na mpunga. Kwa hiyo yeah.
Pole sana.
Thank you.
Uliwahi kuonana naye labda huyo dada sasa hivi ulivyokuwa maarufu?
Sijawahi kuonana naye ila nimesema sasa nikija kuonana naye lazima nitamkumbusha. Nitampiga hata konzi tu kidogo. Yeah, hata konzi. Yeah.
You got it.
Yeah, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kesi kubwa.
Yeah, for real.
Yeah.
Mamangu alilia sana, ni sitokuja kusahau.
Wow.
Yeah.
Guys, tupia swali Country Boy, lakini mpe shout out, nasoma shout out zako. Kiba Family wanakupa shout out. Nasema yani collab labda with Ali Kiba.
Shout out to you guys. Mi nadhani nishai kusemaga, mi watu ambao sasa hivi nafikiria pia hata kibongo bongo kiniambia nifanye nao nitakwambia namtaka Alikiba au Diamond. Kila mtu lakini kwa nafasi yake, kwa sababu mimi naamini nina muziki wa kutengeneza, na muziki mkubwa sana. Na kwa hiyo nataka kufanya na watu ambao pia tutapushiana zaidi, kwa sababu ifike time tusapotiane. Tufike mbali. Kama mtu unahisi huyu mtu anaweza kafika pale na akaleta manufaa ya nchi na heshima ya Bongo Flava, basi tufike pale. Kwa hiyo mimi nawatazamia sana hao watu wawili.
Nyashinski kwa Kenya?
Wow.
Kenya Nyashinski, tuna collab ambayo tayari tushaongea na nani huyu Khaligraph. Ni one of the fan, ananikubali sana, yeah, na ame show some respect, amenitumia comments nyingi sana kuhusu Turn Up na yuko willing kufanya kazi, tumemtumia ngoma, kwa hiyo ana suggest tu ngoma ya kufanya.
Khaligraph is badass. Oh man. Okay.
Yeah.
Ignas Kirenga nakupa shout out sana. Andika moja kwa shout out, mpe shout out Country Boy in the building guys.
Yeah.
Anasema anasubiria collab yako with Pato Ranking, Hamis Chabalala Sniper.
Yeah.
Anasema yeye ni shabiki wa Simba wa Yanga.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.